Wananchi hao wamelazimika kufunga barabara hiyo ya Morogoro-Dodoma baada ya kudai kupata taarifa kuwa nyumba zao wanazoishi zingebomolewa siku ya Jumatatu ili kupisha eneo la uwekezaji.
Matokeo yake wamekuja tarehe 6, tarehe 6 wakaja wakabomoa, tarehe 7 wamekuja wamebomoa bila stop order ya aina yoyote. Hawakuweka stop order kwamba hizi nyumba
Kuweka bango la kusema Jumatatu wanavunja nyumba zote. Sasa ndio maana nasema kwamba kama wanataka wavunje, kwa nini wasivunje hili jengo kwanza?
CCM.
Ili la CCM. Ili jengo wakilivunja serikali, alafu ndo watatupa utaratibu. Jamani wananchi, mtahamia huko.
Jeshi la polisi likalazimika kutumia mabomu ya machozi na maji ya kuwasha watawanya wananchi hao ambao walijaribu kukabiliana na askari hao kwa kurusha mawe ambayo yaliwajeruhi watu mbalimbali akiwemo mwandishi wa habari wa kituo cha Mlimani TV Remi Yasinti, ambapo diwani wa kata ya Mafisa Daudi Salum amesema taarifa zilizotolewa kwa wananchi juu ya kubomolewa nyumba zao si sahihi, kwani zoezi la ubomoaji limewekewa zuio na mahakama ya ardhi, huku mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood akiishauri serikali kubadili matumizi ya ardhi kutoka eneo la uwekezaji na kuwapa wananchi ambao tayari wana hati miliki za viwanja hivyo.
Kwa hiyo swala zima hatujui uzushi huu ambao tayari sisi tumeshasimamisha kesi kutoka mahakamani, na huyu mtu aliyekuja kuambia mabalozi tena kwamba kuna watu wanakuja kuvunja Jumatatu.
Naishauri serikali yangu kwa eneo lile tena sasa hivi kwa ajili ya uwekezaji haufai tena, ni makazi ya watu. Kwa hiyo mimi namuomba Mheshimiwa Waziri, namuomba mkuu wa mkoa, namuomba mkuu wa wilaya, naomba halmashauri ya manispaa ifikirie kumpa eneo lingine la uwekezaji huyu mtu.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.